بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة: وسمعت أبي يقول: وعلامة أهل البدع الوقيعة في أهل الأثر. النفاق. قال المؤلف حفظه الله: النفاق وأنواعه. قال الإمام أحمد المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والنفاق هو الكفر، أن يكفر بالله ويعبد غيره ويظهر الإسلام في العلانية. Unafiki ni kukufuriwa Allah na kuabudiwa asiyekuwa yeye na kudhihirishwa Uislamu fil alania, kwa uwazi. Mithla almunafiqin alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mfano wanafiki waliokuwa katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakidhihirisha Uislamu, walikuwa wakidhihirisha tu Uislamu kwa uwazi, lakini kumbe wanamkufuru Allah azza wa jalla. وهذه الأحاديث التي جاءت ثلاث من كن فيه فهو منافق، هذا على التغليظ، نرويها كما جاءت ولا نفسرها. Hadithi hizi zilizokuja mambo matatu yakipatikana kwa mtu fahuwa munafiq, mtu huyo ni mnafik. Hii ala taghlidh ni juu ya taghlidh, kufanya mkazo. Naruiha kama jaat, tunazipokea kama zilivyokuja. Wala nufassiruha, hatuzifasiri kwa tafsiri nyingine, tunazifasiri hivi hivi. Wala nufassiruha, hatuzifasiri kwa tafsiri nyingine. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى المجلد السابع صفحة 50 بعد 300 إلى 51 بعد 300: من أتى بالإيمان الواجب استحق الثواب. Mwenye kuleta imani iliyo wajib huyu anastahiki thawabu. Wa man kana fihi shu'batu nifaqin, na ambaye ndani yake kuna sehemu ya unafiki, wa ata bil kabair, akafanya madhambi makubwa, la yastafadhaka min ahli alwa'id, huyo ni katika watu wa makamio ya adhabu. Wa imanuhu yanfa'uhu Allahu bihi, imani yake huyo anayefanya madhambi makubwa, imani yake Allah anamnufaisha kwa imani hiyo. Wa yukhrijuhu bihi minan nar, atamtoa motoni kwa imani hiyo alionayo. Walau annahu mithqalu habati khardal, japokuwa imani hiyo ni ndogo kiasi cha mizani ya habba ya khardal. Lakin la yastahiqu bihi lisma almutlaq almuallaqa bihi wa'du aljannati bila adhab, lakini mtu huyo hastahiki jina la imani mutlaq iliyoachiliwa ambayo ahadi ya pepo bila ya adhabu imefungamanishwa na imani hiyo. Mtu huyo mwenye madhambi makubwa lakini ana imani japo ndogo katika moyo wake, huyu hastahiki imani mutlaq kwamba ni mu'min kamili. Huyu hastahiki kuitwa mu'min kamili kwa sababu ana madhambi makubwa ambayo hajatubia kwa madhambi hayo, lakini bado anayo imani. Haambii kwamba ni kafiri wala haambii kwamba anakwenda motoni milele. La yastahiqu bihi al-isma al-mutlaq almuallaqa bihi wa'du al-jannati bila adhab, hastahiki jina mutlaq la imani ambalo hufungamanishwa na jina hilo ahadi ya pepo bila ya adhabu. Watamamu hadha anna an-nasa qad yakunu fihim man ma'ahu shu'batun min shu'abil iman. Anasema Sheikh al-Islam, ukamilifu wa haya ni kwamba watu huenda wakawa wana sehemu ya iman, sehemu katika sehemu za iman.
Wa shu'batun min shu'abil kufri au nifaq, na sehemu katika sehemu za ukafiri au unafiki. Wa yusamma musliman, na akaitwa muislamu, kama nassa alayhi Ahmad, kama alivyolitaja hilo alimamu Ahmad. Mtu anaweza akawa na sehemu ya iman lakini pia ana sehemu ya ukafiri au unafiki. Vitendo vyake ni vitendo vya ukafiri, ana alama za unafiki, anaitwa ni Muislamu. Watamamu hadha anna al-insana qad yakunu fihi shu'batun min shu'abi al-iman wa shu'batun min shu'abi an-nifaq wa qad yakunu muslima. Ukamilifu wa hili ni kwamba mtu anaweza akawa na sehemu katika sehemu za iman na pia ana sehemu katika sehemu za unafiki. Wa qad yakunu musliman, na huwa akawa ni Muislamu. Wa fihi kufrun duna al-kufri alladhi yanqulu anil islami bilkulliya, anaweza akawa ni Muislamu na ana ukafiri ambao ni chini ya ukafiri ule unaomtoa mtu katika Uislamu wote. Ana Uislamu lakini ana ukafiri duna al-kufri, chini ya ule ukafiri mkubwa ambao unamtoa katika Uislamu. Kama qala sahaba Ibn Abbas wa ghayruhu, kufrun duna kufrin, ana ukafiri chini ya ukafiri. Wa hadha qawlu ammati salaf, hii ndio kauli ya salaf wote, hii kufrun duna kufrin. Wa huwa alladhi nassa alayhi Ahmad, na hili ndio alilitaja kwa nasi yake al-Imamu Ahmad wa ghayruhu mimman qala fi as-sariqi wash-sharibi wa nahwihim mimman qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innahu laysa bimu'min. Hiyo kauli hiyo ameisema Imamu Ahmad na wengine kwa wale ambao Mtume alisema mwizi na mnywaji tembo na mfano wao, ambapo Mtume anasema innahu laysa bimu'min, huyo si mu'min, si mu'min lakini bado ana Uislamu. Si mu'min kwa sababu hapewi jina la imani kamili, huu ni naqisul iman. Qala innahu yuqalu lahum muslimun la mu'minun, huyo mwizi na mlevi na mzinifu wanaitwa ni Waislamu si waumini, kwa sababu imani ya Uislamu wao au imani yao imepungua mpaka wakafanya madhambi makubwa. Wastadallu bilqur'ani wassunna ala nafyi ismi al-iman, wametolea dalili kwa Qur'ani na hadithi kukanusha jina la imani kamili kwa huyo mwenye dhambi kubwa, maa ithbati ismi al-islam, pamoja na uthibitisho wa jina la Uislamu kwamba bado ni Muislamu anayefanya dhambi kubwa, bado ni Muislamu, si kafiri. Wa bi anna ar-rajula qad yakunu musliman wa ma'ahu kufrun la yanqulu 'anil milla, sababu mtu huenda akawa ni Muislamu na ana ukafiri, lakini ukafiri mdogo ambao haumtoi katika Uislamu, bal kufrun duna kufrin, huo ni ukafiri chini ya ukafiri mkubwa. Kama qala Ibn Abbas wa ashabuhu fi qawlihi ta'ala wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, wasio hukumu kwa hukumu walioiteremsha Allah hao ni makafiri. Qalu kufru la yanqulu anil milla, ukafiri huo ni ukafiri usiomtoa mtu katika Uislamu. Wa kufrun duna kufrin, na ni ukafiri chini ya ukafiri. Wa fisqun duna fisqin, na ni ufasik chini ya ufasik. Wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, hadha fisqun duna fisqin. Wa dhulmun duna dhulmin, katika wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humudh dhalimun, ni dhulmun duna dhulmin. Hii ni kauli ya Ibn Abbas na wengineo katika masahaba radhiyallahu anhum. Wa hadha aidan mimma istashhada bihi al-Bukhari fi sahihihi, hii pia ni katika maneno aliyotolea ushahidi al-Imam al-Bukhari fi sahihihi. Fa inna kitab al-iman alladhi iftataha bihi as-sahiha, kwani kitabu al-iman ambacho amekifungulia kitabu chake sahih, qarrara madhhab ahli sunnati wal jamaa. Al-Imam al-Bukhari alithibitisha madhehebu ya ahli sunna wal jamaa Wadhammanahu radda ala almurji'a, akaikusanyia raddi kuwarudi murji'a. Fa innahu kana min alqa'imina binasri sunnati wal jamaa. Al-Imam al-Bukhari alikuwa ni katika wenye kusimama wa kunusuru ahli sunna wal jamaa. Idhan madhhabu sahaba watabi'ina lahum biihsan, haya ndiyo madhehebu ya masahaba na wenye kuwafuatia masahaba kwamba ni kufrun duna kufrin. وقد اتفق العلماء على أن اسم المسلمين في الظاهر يجري على المنافقين لأنهم استسلموا ظاهرا. Wamewafikiana maulamaa kuwa jina la muslimin kwa dhahir pia linapita kwa wanafiki, wanaitwa pia waislamu wanafiki, liannahum istaslamu dhahiran, sababu walijisalimisha kwa dhahir, walijisalimisha. Wa atau bima atau bihi min al-a'mali adh-dhahira bis-salati adh-dhahira, wakatekeleza yale waliotekeleza katika amali za dhahir, za wazi zinazoonekana, bisalati dhahira, sala za wazi, wazakati dhahira, walhaji dhahir, waljihadi dhahir. Zote hizi wanafiki walikuwa wakitekeleza, lakini ni kwa dhahir, sio batini yao. Kama kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yujri alaihim ahkam alislam dhahir, kama alivyokuwa Mtume sallam akipitisha kwa wanafiki hukumu za Uislamu za dhahir. Alikuwa akipitisha hukumu za Uislamu za dhahir, na ndio maana alikataa kuwaua wanafiki. Wattafaqu ala annahu man lam yakun ma'ahu shay'un min al-iman fahuwa kama qala ta'ala. Wameafikiana pia maulamaa kwamba asiye na kitu chochote katika imani katika moyo wake, huyo ni kama alivyosema Allah mtukufu, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Wanafiki wako katika daraja ya chini kabisa ya moto hata kuliko makafiri. Ambaye hana chochote katika moyo wake, hana imani hata kidogo, huyo ni katika wanafiki ambao watakuwa katika daraja ya chini zaidi motoni. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: والنفاق هو الكفر، أن يكفر بالله عز وجل ويعبد غيره في السر ويظهر الإيمان في العلانية. Unafiki ni kukufuriwa Allah azza wa jalla na kuabudiwa asikuwa yeye kwa siri na kudhihirishwa iman fil alania, kwa dhahir. Huo ndio unafiki, kukufuriwa Allah azza wa jalla na kuabudiwa asikuwa yeye kwa siri na kudhihirishwa imani fil alania, kwa dhahir. Mithla almunafiqin alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mfano wanafiki waliokuwa katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqabila minhum adh-dhahira, mtume akakubali kwao ile dhahiri yao. Faman adhhara al-kufra qutil, anayedhihirisha ukafiri wa wazi huyo anauawa. Lakini hawa hawakuwa wakidhihirisha ukafiri wa wazi, walikuwa wakidhihirisha Uislamu na kuficha ukafiri katika nyoyo zao. Ndio maana mtume hakuwaua. Faqabila minhum adh-dhahir, akakubali kwao dhahiri ya Uislamu. Lakini faman adhhara al-kufra qutila, anayedhihirisha ukafiri katika nchi za Kiislamu huyu anauawa. Naam. وقوله لا ترجعوا بعدي كفارا ضلالا يضرب بعضكم رقاب بعض. Maneno ya Mtume sallam, msirudi baada yangu kuwa makafiri wenye kupotea, baadhi yenu wanakata shingo za baadhi nyingine mkauana. Mfano wa hadithi hii, Wa mithli pia hadithi nyingine, idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatil walmaqtulu fi nnar, Waislamu wawili wakikutana na panga zao, muuaji na mwenye kuuawa wote wanakwenda motoni. Anaelezea hadithi hizi za dhahir zinazoelezea ukafiri wa wanaopigana, ukafiri wa wanaopigana. La tarji'u ba'di kuffaran dhullalan yadhribu ba'dukum riqaba ba'din, msirudi baada yangu kuwa ni makafiri, baadhi yenu wanakata shingo za baadhi nyingine. Alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim. Na mfano wa hadithi idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatilu walmaqtulu fi nnar, wakikutana waislamu wawili na panga zao wanapigana, muuaji na mwenye kuuawa wote wanakwenda motoni. Mtume alipoulizwa hadha alqatil fama balu almaqtul, qala kana harisan ala qatli sahibihi, huyo aliyeua kweli anakwenda motoni. Je, huyo aliyeuawa? Mtume akajibu huyu pia alikuwa na pupa la kumuua mwenzake, aliwahiwa tu akauawa yeye. Ndio maana wote wanakwenda motoni, sababu kila mmoja alikusudia kumuua mwenzake. Hadithi hizi zinafasiriwa hivi hivi. Wa mithla sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislamu ni maasiya na kupigana naye ni ukafiri. Wa mithlu hadith man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, anayemwambia ndugu yake ewe kafiri, hili linamrejelea mmoja wao. Kama si huyo aliambiwa kafiri, sio kafiri, linamrejelea huyo aliyesema. Hadithi hizi zote zinafasiriwa hivi hivi. Wa mithlu kufrun billahi tabarru'un min nasabin wa in daqa, ni kumkufuru Allah kuepukana na nasaba hata kama ni ndogo. Mtu kuepukana na nasaba yake akajinasibisha na nasaba nyingine ni kumkufuru Allah wa in daqa. Hadithi hizi zote ni sahihi. Wa nahwuhu min al-ahadith, na mfano wa hizo katika hadithi, mimma qad sahha wa hufidha, katika hadithi ambazo ni sahihi zikahifadhiwa. Fa inna naslamu lahu, sisi tunajisalimisha kwa hadithi hizi. Wa illam yu'lam tafsiruha, hata isipojulikana tafsiri yake. Wala yutakallamu fihi, wala haisemwi lolote katika hadithi hizi. Wala yujadalu fihi, wala zifanyii mujadala. Wala tafsiraha tufassaru hadhihi alhadith ahadith illa mithla ma jaat, hazifasiriwi hadithi hizi isipokuwa hivyo hivyo mfano zilivyokuja. Wala tufassaru hadhihi alahadithu illa mithla ma jaat, hazifasiri hadithi hii isipokuwa mfano wa hivyo hivyo zilivyokuja. Wala narudduha biahaqqa minha, hatuzirudi kwa tafsiri iliyo na haki zaidi kuliko tafsiri hizo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد 35 صفحة 65 بعد المئة. وأصل ذلك أن المقالة التي هي كفر بالكتاب والسنة والإجماع يقال هي كفر. Makala ambayo ni kukufuru Qur'ani na hadithi na itifaki ya maulama husemwa huo ni ukafiri. Makala hayo ni ukafiri yenye kumkufuru Qur'ani na sunna na ijma, yuqalu hiya kufrun, husemwa makala hayo ni ukafiri. Qawlan yutlaqu kama dalla ala dhalika ad-dalailu ash-shar'iyya, kauli hiyo inaachiliwa kama zilivyofahamisha hilo dalili za kisheria. Fa innal imana min al-ahkami al-mutalaqah anillahi wa rasuli, kwani imani ni katika hukumu zilizopokelewa kutoka kwa Allah na mtume wake. Laisa dhalika mimma yahkumu fihi an-nasu bidhununihim wa ahwaihim, si katika mambo ambayo watu wanayotolea hukumu kwa dhana zao na hawa zao. Mtu akimkufuru Allah au maneno ya kumkufuru Allah au kukufuru Qur'ani na Sunna, moja kwa moja huo ni ukafiri. Qala laysa dhalika mimma yahkumu fihi an-nasu bidhununihim wa ahwaihim, si hilo Alikuwa hilo ni katika mambo ambayo watu wanaotolea hukumu kwa dhana zao na hawa zao. Wala yajibu an yuhkama fi kulli shakhsin qala dhalika biannahu kafir, pia si lazima kuhukumiwa kwa kila mtu aliyesema hivyo kwamba ni kafiri, hatta yathbuta fi haqqihi shurutu takfir wa tantafiya mawani'uhu. Haitwi ni kafiri mpaka zithubutu katika haki yake masharti ya kukufurishwa na viondoke vizuizi vyake. Manake tayari amesimamishiwa hoja na hakuna kizuizi, hapo ndo atakufurishwa. Lakini ikiwa hajasimamishwa hoja, masharti ya kumkufurisha hajakamilishwa wala mawane hazijaondoka. Mithla man qala inna al-khamra au ar-riba halal liqurbi ahdihi bilislam, mfano mtu alisema tembo au riba ni halali kwa sababu ukaribu wa kusilimu kwake. Alikuwa kafiri akasilimu karibuni, hajui kwamba riba ni haramu, hajui kwamba tembo ni haramu. Huyu anasamehewa kwa sababu hajui. Au linushuihi fi badiyatin baida, au kwa kukulia kwake katika baadhi ya mashambani mbali, hajui hukumu hizi za Uislamu za kuharamisha riba na tembo. Au samia kalaman ankarahu walam ya'taqid annahu min alquran, au alisikia maneno akayakana na hajaitakidi kwamba hiyo ni Quran, huyu anasamehewa huyu. Wala annahu min ahadithi rasulillahi sallam, wala hajaitakidi kwamba ni katika hadithi za mtume wa Allah sallam, huyu bado vizuizi havijaondoka kwake. Kwa hiyo huyu hakufurishwi. Waqala fi mukhtasar alfatawa صفحة 73 بعد 500: ولهذا قال السلف من قال القرآن مخلوق فهو كافر. Alisema Qur'ani imeumbwa, huyo ni kafiri. Waman qala inna Allaha la yura fil akhirah fahuwa kafir, anasema Allah hataonekana huko akhira ni kafiri. Wala yukaffiruna almuayyana alladhi yaqulu dhalik, lakini as-salaf hawamkufurishi mtu maalumu aliyesema maneno hayo, hawamkufurishi mtu maalumu aliyesema maneno hayo. Hii ndiyo hukumu hii, wanaelezea hukumu kwamba anayesema Qur'ani imeumbwa ni kafiri, anayesema Allah hataonekana huko akhira ni kafiri, lakini hawamkufurishi mtu maalumu aliyesema hivyo. Lianna thubuta hukmi al-takfiri fi haqqihi mutawaqifun ala tahqiqi shurutin wa intifai mawani, kwa sababu kuthubutu kwa hukumu ya kumkufurisha huu katika haki yake kuna sangaa kwa kuhakikisha masharti mpaka yapatikane, wa intifai mawani, na visiwepo vizuizi. Fala yuhkamu bikufri shakhsin biainihi, hauhukumiwi ukafiri wa mtu mwenyewe dhati yake, illa an yu'lama annahu munafiq, isipokuwa akijulikana kwamba huyo ni mnafiki. Bi an qamat alayhi alhujjatu an-nabawiyya allati yakfuru man khalafaha wa lam yaqbalha, atakuwa ni mnafiki kwa kuwa zimesimama juu yake hoja za mtume ambazo mwenye kuzipinga anakuwa kafiri au asiyezikubali anakuwa kafiri, huyo anakufurishwa, huyo ni mnafiki. Lakini qawla haulai almu'tazila wa ashbahihim huwa bila shakki min ash-shirki wal-kufri wal-dhalal, lakini kauli ya hao Mu'tazila wanaothibitisha kwamba Allah hataonekana huko akhira, pamoja na dalili ziko katika Qur'ani na Sunna na mifano ya hawa bila shaki huu ni ushirikina na ukafiri na ni upotevu. Illa an yu'lama annahu munafiq bi an qamat alayhi alhujjatu an-nabawiyya allati yakfuru man khalafaha wa lam yaqbalaha, kwa kusimama juu yake hoja za mtume ambazo hukufuru mwenye kuzikhalifu na kuzipinga na asizikubali, anakuwa kafiri. Lakini qawla haulai almu'tazila wa ashbahihim huwa bila shakki min ashirki wal kufri wal dhalal, lakini hawa Mu'tazila na mifano yao wenye itikadi zao bila shaka ni katika ushirikina na ukafiri na upotevu. Sheikh al-Islam hakusema hawa Mu'tazila ni makafiri, Ha Mu'tazila ni washirikina. La, kasema kauli ya hawa Mu'tazila na wenye kufanana nao bila shaka ni ushirikina na ukafiri na dhulal na dhalal na ni upotevu. Hakusema kwamba ni washirikina ni makafiri, kuepukana na hilo neno la takfir, kuwa kufurisha. Kwa hiyo kauli ya kumkufurisha Muislamu ni kauli nzito, tunatakiwa tuzihifadhi na tuzilinde ndimi zetu, na kukufurisha Waislamu ni jambo zito sana, jambo zito sana, mpaka masharti ya kufurisha yakamilike na kusiweko na kizuizi chochote kwa yule aliyefanya hivyo au aliyesema hivyo. Lakini kumkufurisha Muislamu ni jambo zito. Kama si kafiri yeye, ukafiri unamrudia aliyesema, kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man qala li akhihi ya kafir faqad baa bihi ahaduhuma. Kwa ni hatari kumkufurisha mtu bila uhakika. Qala al-Imam Ali ibn al-Madini المتوفى سنة 34 بعد 200 رحمه الله: والنفاق هو الكفر أن يكفر بالله عز وجل ويعبد غيره في السر ويظهر الإيمان في العلانية. Unafiki ni ukafiri, ni kukufuriwa Allah azza wa jalla na kuabudiwa asiyekuwa yeye kwa siri na kudhihirishwa iman kwa dhahir. Huu ndio unafiki. Mithla almunafiqin alladhina kanu ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mfano wa wanafiki waliokuwa katika zama za mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqabila minhum adh-dhahira, akakubali kwao dhahiri yao. Faman adhhara al-kufra qutil, anayedhihirisha ukafiri huyu anauawa katika nchi za Kiislamu. Wa hadhihi al-ahadithu allati jaat thalathun man kunna fihi fahuwa munafiq jaat ala at-taghlidh narwiha kama jaat wala nufassiruha. Mambo matatu yakipatikana kwa mtu huyo ni mnafiki. Imekuja hadithi hizi kwa taghlidh, tashdid, kutilia mkazo jambo hilo. Wanarwiha kama jaat, tunazipokea kama zilivyokuja, wala nufassiruha, hatuzifasiri kwa tafsiri nyingine. Mithla la tarji'u ba'di kuffaran yadhribu ba'dukum riqaba ba'din, msirudi baada yangu kuwa ni makafiri, baadhi yenu wanakata shingo za baadhi nyingine. Wa mithla idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatilu walmaqtulu fi nnar, wakikutana waislamu wawili na panga zao, muuaji na mwenye kuuawa wote wanakwenda motoni. Wa mithla sibabu almuslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun, kumtukana muislamu ni maasiya na kupigana naye ni ukafiri. Wa mithla man qala li akhihi ya kafir faqad baa biha ahaduhuma, anayemwambia ndugu yake ewe kafir, neno hilo linamrejelea mmoja wao. Wa mithla kufrun billah tabarru'un min nasabin wa indaqa, ni kumkufuru Allah kuepukana na nasaba hata kama ni ndogo. Wa nahu hadhihi alahadith, na mfano wa hadithi hizi, mimma dhakarnahu, katika tulizozitaja, wa mimma lam nadhkuruhu fi hadhihi alahadith, na ambazo hatujazitaja katika hadithi hizi, mimma sahha wa hufidha, katika zilizosihi hadithi hizo na kuhifadhiwa, fa innahu yuslamu lahu wa illam yu'lam tafsiruhu, husalimishwa mtu hujisalimisha na hadithi hizo hata asipojua tafsiri yake. Wala natakallamu fihi wala nujadilu fihi, hatusemi lolote katika hadithi hizo wala hatufanyi mujadala. Wala nataallamu minhu ma lam yablugh lana minhu, wala hatujifundishi lile ambalo halijatufikia kwetu. Wala nufassiru alahaditha illa ala ma jaat wala narudduha, hatufasiri hadithi isipokuwa vile zilivyokuja wala hatuzikatai hadithi hizo. Masailu fiqhiyya, haya ni masala ya kifikhi. Dhakaraha ahlul ilmi fi aqaidihim limukhalafati ahli albid'i fiha. Ahlul ilmi, maulama wametaja masala haya katika itikadi zao kwa ajili ya kuwakhalifu watu wa bid'a katika aqida. Kwanza, arrajmu. Arrajmu, hadi ya kupigwa mawe mzinifu. Qala al-Imamu Ahmad, المتوفى سنة 41 بعد 200 من الهجرة: والرجم حق على من زنى وقد أحصن إذا اعترف. Rajmu, kupigwa mawe, ni haki kwa aliyezini, waqad ahsana, tayari ni zani muhsan, tayari ameshaoa ndoa ya uhalali. Idha atarafa, akikiri kwamba amefanya kitendo hicho cha zina, au qamat alayhi bayina, au ulisimama ushahidi juu ya jambo hilo. Waqad rajama Rasulullah sallam, Mtume sallam alipiga mawe, alifanya hukumu hiyo, hadi hiyo aliitekeleza kwa baadhi ya watu. Waqad rajamatil a'immatu rashidun, pia maimamu waongofu, makhalifa waongofu walipiga rajmu baadhi ya Waislamu. Kwa hii ni haki. قال الإمام علي بن المديني المتوفى سنة 34 بعد 200 رحمه الله: والرجم على من زنى وهو محصن إذا اعترف بذلك وقامت عليه البينة. رجم kupigwa mawe mzinifu na hali ni muhsan, ameshaoa ndoa ya halali, akikiri jambo hilo, kitendo hicho kichafu, waqamat alayhi albayina, ukasimama juu yake ushahidi kwamba alifanya kitendo hicho, ni haki. Rajama Rasulullah sallam, Mtume alipiga rajmu. Pia maimamu rashidun, makhulafau rashiduna min ba'dihi walipiga rajmu waliofanya kitendo hicho kichafu. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى: وأما السنة المتواترة التي لا تفسر ظاهر Quran أو يقال تخالف ظاهره كالسنة في تقدير نصاب السرقة ورجم الزاني وغير ذلك، فمذهب جميع السلف العمل بها أيضا إلا الخوارج. سنة متواترة ambayo la tufassiru dhahira alquran, haifasiri dhahiri ya Qurani, au inasemwa ina khalif dhahiri ya Qurani, kama sunna hadithi zilizokuja katika kukadiria kiwango cha wizi. Mwizi hakatwi mkono wake mpaka akiiba kitu ambacho kina kiwango fulani. Sasa sunna hadithi iliyokuja katika kukadiria kiwango hicho cha wizi, wa rajmi zani, na kumpiga mawe mzinifu, wa ghairi dhalik, famadhhabu jamii salaf al'amalu biha aidan, madhehebu ya salaf wote ni kutekeleza hadithi hizo isipokuwa khawarij. Makhawarij fa inna min qawlihim au qawli ba'dihim mukhalafatu sunna, makhawarij ni katika maneno yao au maneno ya baadhi yao kukhalifu na kupinga sunna. Haithu qala awwaluhum linnabii sallam fi wajhihi, wakati wa mwanzo wao, wa mwanzo wa khawarij ambao ndio muasisi wa kundi hili potofu, alimwambia Mtume sallam katika uso wake, inna hadhihi alqisma ma urida biha wajhu Allah, mgawanyo huu uliogawanya ghanima hauja kusudiwa uso wa Allah, hukufanya ikhlas katika mgawanyo huyu. Anamwambia Mtume maneno hayo machafu. Huyu ndiyo chanzo cha makhawarij, Dhul Khuwaisira huyu aliyemwambia Mtume alipokuwa akigawanya ghanima, hadhihi alqisma ma urida bihi wajhu biha wajhu Allah. Wa yuhka anhum annahum la yattabi'unahu sallallahu alayhi wasallam illa fima ballaghahu anillahi min alquran was-sunnati almufassirati lahu. Inapokewa kwa hawa makhawarij kwamba hawamfuati Mtume sallam isipokuwa katika mambo ambayo ameyafikisha kutokana na Allah, hiyo ni Qur'ani na sunna zinazofasiri Qur'ani. Wa amma dhahiru alquran idha khalafahu ar-rasulu fala ya'maluna bidhahirihi, ama dhahiri ya Qur'an mtume akikhalif hawatekelezi isipokuwa dhahiri hiyo ya Qur'ani ambayo sunna imeikhalif. Hawa makhawarij ndiyo itikadi zao. Walihadha kanu mariqa maraqu min alislam kama yamruqu sahamu min arramia, ndio maana wamekuwa ni marika, wenye kutoka katika Uislamu kama chembe kinavyotoka katika ute wake. Ndiyo maana makhawarij wametoka katika Uislamu kwa sababu ya kupinga waziwazi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumefahamu haya?
Pili, katika masail fiqhiyya waliotaja maulama katika itikadi sahiha, almashu ala alkhuffaini, kupaka maji juu ya hofu mbili. Almashu ala alkhuffaini, kupaka maji juu ya hofu mbili, viatu au soksi. Viatu vile vilivyofika juu ya kaabaini, si viatu hizi buti, ni viatu ambavyo vimefika juu ya kaabaini vikastiri kaabaini. Hivi ndio yajuzu kupaka maji tu. Mtu anatawadha udhu kamili, viungo vyote mpaka miguu yote anaiosha kama kawaida, halafu anavaa hizo hofu mbili au soksi zake. Udhu ukitenguka havui zile soksi zake au viatu vyake, anaosha viungo vyote kuanzia mikono, uso, miguu, kichwa, vitu vyote miguu haoshi, inakuwa anapaka maji juu ya hofu tu, hazivui, anapaka maji tu juu ya hofu zake au soksi zake, alafu anakwenda kuswali. Ikiwa udhu umetenguka, havui viatu wala soksi zake, anaosha viungo vyake vyote. Pale ikifika katika soksi anapaka maji tu mara moja tu, pap na huku pap, kwisha, anakwenda kuswali. Hii ni katika akida za Ahli-Sunna wal Jamaa. Amelifanya jambo hilo Mtume sallam kwa hadithi nyingi zilizo sahihi. As-sahaba amelifanya jambo hilo, baadhi ya watu wa bid'a wanalipinga, wakiwemo Mashia wanapinga kabisa jambo hili la al-mashu ala al-khuffain, ar-rawafid. قال الإمام سفيان الثوري المتوفى سنة 61 بعد المئة رحمه الله: يا شعيب بن حرب لا ينفعك ما كتبت لك حتى ترى لا ينفعك ما كتبت لك حتى ترى المسح على الخفين دون خلعهما أعدل عندك من غسل قدميك. Hayatakufaa niliyokuandikia mpaka uone na uitakidi kupaka maji juu ya hofu mbili bila kuzivua. Hii ni kauli adilifu kwako kuliko kuosha miguu yako, kuliko kuzivua ukaosha tena miguu. Kama mtu anasikia baridi, maji ni baridi na miguu yake inapata baridi, akiosha mara kwa mara, avae viatu vyake, hofu hizo zilizo juu ya kaabain au soksi zake zilizo juu ya kaabain, akifika wakati wa kupaka kuosha miguu asizivue, apake maji tu juu yake, udhu wake unabakia vile vile. Aoshe viungo vyote kama utabatilika udhu, halafu apake maji tu miguu, soksi zake au hizo hofu zake. Hii ni aqida ya Ahlusunna wal Jamaa, ni jambo limethubutu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haitaki mtu kutia shaka na jambo hilo. Waqila lisahlin Tustari المتوفى سنة 83 بعد 200 من الهجرة: متى يعلم الرجل أنه على السنة والجماعة؟ Lini mtu atajua kwamba yuko katika ahli sunna wal jamaa? Qala idha arafa min nafsihi 10 khisal, akijua na kuitakidi katika nafsi yake mambo 10. Wadhakara minha wala yatruku almasha ala alkhuffain, asiwache kupaka maji juu ya hofu mbili. Huyo itakuwa yuko katika ahli sunna wal jamaa. Masala ya tatu, al-israru bil basmalati fi salah, kuisoma kwa siri bismillah katika sala. قال الإمام سفيان الثوري المتوفى سنة 61 بعد المئة رحمه الله: يا شعيب بن حرب ولا ينفعك ما كتبت أو ما كتبت حتى يكون إخفاء بسم الله الرحمن الرحيم في الصلاة أفضل عندك من أن تجهر بها. Hayatakufaa ulioandika mpaka iwe kuisoma kwa siri bismillahir rahmanir rahim katika sala ni bora kwako kuliko kuisoma kwa dhahir. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaj Sunna, wakadhalika al-jahru bil basmala huwa madhhabu ar-rafidha. Vile vile kuisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim katika sala ni madhehebu ya Rafidha, Mashia. Wa baadhi an-nas takallama fi Shafi'i bisababiha wa bisababi al-qunut. Baadhi ya watu wamemsema alimamu Shafi'i kwa sababu ya hili na kwa sababu ya qunut. Wanasabahu ila qawli Rafidha wal Qadariyya. Alimamu Shafi'i akanasibisha hilo kwa kauli ya Rafidha Na Qadaria, lianna almarufa fi al-Iraq anna aljahra kana min shi'ari rafidha. Linalojulikana kule Iraq ni kwamba kuisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim ni katika alama za Rafidha. Wa anna alqunuta fi alfajri kana min shi'ari alqadariyya arrafidha. Pia kusoma kunut katika salatu alfajr ilikuwa ni katika alama za Qadariya arrafidha pia. Hatta anna Sufyan ath-Thawri wa ghayrahu min al-a'imma yadhkuruna fi aqaidihim tarka al-jahri bil basmala. Sufyan ath-Thawri na wengineo katika maimamu wa sunna wanataja katika itikadi zao kuacha kusoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim, liannahu kana indahum min shi'ari rafidha, sababu jambo hili kwao ilikuwa ni katika alama kubwa za hawa Rafidha Mashia. Kama yadhkuruna almasha ala alkhuffain, kama wanavyotaja kwamba ni katika aqida sahiha almasha ala alkhuffain, kupaka maji juu ya hofu, lianna tarkahu kana min shi'ari rafidha, kuacha kupaka maji juu ya hofu ni katika pia alama za Rafidha. Masufi wameshikilia sana jambo hili la kusoma bismillah kwa nguvu. Usiposoma hufai wewe kuwa imamu. Usiposoma bismillahir rahmanir rahim kwa nguvu imamu, wewe hufai. Hawajui kumbe ni katika alama za Rafidha Mashia, hawajui. Kama wangejua wangeacha kusema hivyo. Qala wama hadha fashafi'i lamma raa anna hadha huwa sunna kana dhalika madhhabahu wa in wafaqa qawla ar-rafidha. Pamoja na hivi Ash-Shafi'i, al-Imam Shafi'i alipoona kwamba hii ndiyo sunna, kana dhalika madhhabahu, ikawa hii ndio madhehebu yake ya kusoma kwa nguvu basmala, wa in wafaqa qawla ar-rafidha, hata ikiwafiki kauli ya Rafidha kwake yeye ni hivyo hivyo. Waqala rahimahullah fi majmu' al-fatawa wa inma kathura al-kadhibu fi ahadithi al-jahr, umekithiri urongo katika hadithi za kusoma kwa nguvu hii basmala, lianna shi'ata tara al-jahra, sababu mashia wanaona kusoma kwa nguvu hii basmala. Wa hum akdhabu taif, na mashia ndiyo kikundi ambacho ni kirongo sana kuliko vikundi vyote vilivyopotea. Fawadau fi dhalika ahaditha labbasu biha ala nnasi dinahum, mashia wakaweka katika jambo hilo hadithi nyingi, wakawababaisha watu na kuwatatiza watu juu ya dini yao. Walihadha yujadu fi kalami a'immati sunna min alkufiyin kasufyan ath-Thawri annahum yadhkuruna min as-sunna almasha ala al-khuffain wa tarka al-jahri bilbasmala. Na maana hupatikana katika maneno ya maimamu wa sunna katika maulama wa al-Kufa kama Sufyanu Thauri kwamba wanataja hii ni katika sunna kupaka maji juu ya hofu mbili, pia ni katika sunna kuacha kusoma kwa nguvu hii basmala, kama yadhkuruna taqdima Abi Bakr wa Umara wa nahwa dhalik, kama wanavyotaja pia ni katika sunna kumtanguliza katika ukhalifa Abu Bakr as-Siddiq kisha Umar wa nahwa dhalik, lianna hadha kana min shi'ari rafidha, hili katika alama ya Rafidha kinyume cha hivyo. ولهذا ذهب أبو علي ابن أبي هريرة أحد الأئمة من أصحاب الشافعي إلى ترك الجهر بها. Abu Ali ibn Abi Huraira, mmoja katika maimamu na katika wafuasi wa Imam Shafi, yeye amekwenda kuacha kusoma kwa nguvu hii basmala. Qala li anna aljahra biha sara min shi'ari almukhalifin, kuisoma kwa nguvu basmala imekuwa ni katika alama za wenye kukhalif sunna. Kama dhahaba man dhahaba min ashabi Shafi'i ila tasnimati alqubur, kama waliokwenda katika wafuasi wa Imam Shafi kuifanya nundu, kufanya nungu makaburi, kuinua, kufanya ina nundu ile kabri, makaburi. Lianna tastiha sara min shi'ari ahli albid'a, sababu kuifanya sawa ni katika alama za watu wa bid'a. Wao wanaonelea iinuliwe ifanywe nundu kabri, wakati sunna ni shibri moja tu, iinuliwe kiasi cha shibri moja peke yake makaburi. Kwa hiyo hizi ni katika alama za Rafidha. Kuacha kupaka maji juu ya hofu mbili ni katika alama za Rafidha. Kusoma kwa nguvu basmala ni katika alama za Rafidha. Kwa kama wangejua masufi Wangewacha kusoma kwa nguvu hiyo basmala katika sala, sababu hadithi nyingi zimekuja za kusoma kwa siri. Mtume wa sallam na Abu Bakar na Umar na Uthman wote walikuwa wakisoma kwa siri Bismillahir Rahmanir Rahim. Imekuja katika baadhi ya masahaba kama sikosei, minhum Abu Huraira alikuwa akisoma kwa nguvu, lakini si mara zote, ahyanan, mara nyingine akisoma kwa nguvu basmala katika sala, lakini sio mara nyingi. Kusoma kwa nguvu ni katika alama za hawa mashia Arrafidha. Tumaliza hapa kabisa leo, eh? Tumaliza kabisa hii risala. Khatimatul Rasail. Qala al-Imam Sufyan ath-Thawri المتوفى سنة 61 بعد المئة من الهجرة رحمه الله: يا شعيب بن حرب، إذا وقفت بين يدي الله عز وجل فسألك عن هذا الحديث فقل: يا رب، حدثني بهذا الحديث سفيان بن سعيد الثوري، ثم خلي بيني وبين ربي عز وجل. E Shuaib ibn Harbi, ukisimama mbele ya Allah azza wa jalla akakuulizia kuhusu hadithi hii, mwambie e Mola wangu amenizungumzia hadithi hii Sufyan ibn Sa'id Thauri, kisha niachie mimi baina yangu na baina ya Mola wangu azza wa jalla. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 رحمه الله: وبه أقول أنا، نكوهيلي pia nasema mimi. وقال أبو علي بن حبش البقري: وبه أقول، pia kwa kauli hii nasema. وقال شيخنا ابن المظفر: وبه أقول، pia kwa hili nasema mimi. وقال شيخنا يعني المصنف: وبه أقول. وقال الطريفيفي: وبه أقول. وقال شيخنا السلفي: وبه نقول. كقوله تنسيما. قال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: إذا ما اعتقدت الدهر يا صاحي هذه فأنت على خير تبيت وتصبح. Ukiitakidi milele, ewe mwenzangu, itikadi hii, wewe uko juu ya kheri. Tabitu wa tusbihu, unalala unaamka asubuhi uko katika kheri. Idha ma'taqadta ad-dahra ya sahi hadhihi fa anta ala khairin tabitu wa tusbihu. Qala Abu Bakr ibn Abi Daud: hadha qawli, hiyo ndiyo kauli yangu, wa qawlu abi, na ndiyo kauli ya baba yangu, wa qawlu Ahmad ibn Hanbal, pia ndiyo kauli ya Ahmad ibn Hanbal, wa qawlu man adrakna min ahli alilmi, na hii pia ni kauli ya tuliowadiriki katika ahlul ilmi, wa man lam nudrik mimman balaghana anhu, pia ambao hatukuwadiriki katika wale ambao balaghana anhu, yani imetufikia sisi maneno yao. Faman qala ghaira hadha faqad kadhab, anayesema kinyume cha kauli hii huyo ni mrongo. Tumemaliza risala hii, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tunamuomba Allah atuwafikishe kwa haya tuliyoyasema na tuliyoyaelewa, tuliyoyafahamu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe amal kwa haya tuliyoyasoma ila almamat, wallahu a'lam.